Shows that mid-air collision, the plane, which is in the red, and the helicopter circled in blue. You can see that violent collision right there.
Ndege ya abiria iliyobeba jumla ya watu 64 wakiwemo raia 60 na wahudumu wanne imegongana na helikopta ya jeshi la Marekani wakati wa kutua katika uwanja wa ndege wa kitaifa wa Ronald Reagan. Ajali hii imetokea usiku wa kuamkia leo Alhamisi, Januari 30. Kwa sasa hakuna taarifa rasmi kuhusu idadi ya majeruhi au vifo wala chanzo cha ajali hiyo. Hata hivyo, mamlaka zimechukua hatua za haraka kwa kusimamisha safari zote za kuondoka na kutua katika uwanja wa ndege, huku helikopta za usalama kutoka mashirika mbalimbali zikifanya doria juu ya eneo la tukio ili kutafuta manusura. Boti za uokoaji na mpira zilitumwa katika mto Potomac kutoka eneo la George Washington Parkway kaskazini mwa uwanja wa ndege, huku vikosi vya uokoaji vikisambaza minara ya mwanga kuangazia eneo la ajali. Rais Donald Trump amesema amepewa taarifa kamili kuhusu ajali hiyo na akaeleza masikitiko yake akisema, Mungu azilaze roho za abiria mahali pema. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Marekani FAA imethibitisha kuwa ajali hiyo imetokea saa 3 usiku kwa saa za mashariki. Ndege hiyo ya abiria ambayo ilikuwa imetoka Wichita, Kansas iligongana na helikopta ya kijeshi iliyokuwa kwenye mazoezi ya mafunzo wakati ilipokuwa ikikaribia kutua kwenye barabara ya kutua ya uwanja huo wa ndege. Tukio hili limetokea katika moja ya anga zenye ulinzi mkali zaidi duniani, umbali wa takribani maili 3 kutoka ikulu ya Marekani na bunge la Marekani, Capitol. Tunaendelea kufuatilia taarifa zaidi kuhusu ajali hii na juhudi za uokoaji.
9 p.m. local time. The jet, we understand, was carrying 60 passengers and 4 crew.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.